Ni kongamano la nne la kitaaluma la biashara na uchumi la chuo cha biashara CBE Dodoma, na Rais mstaafu wa awamu ya nne wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dkt. Jakaya Mrisho Kikwete amekuwa mgeni rasmi wa kongamano hilo ambalo limefanyika katika ukumbi wa Hazina mkoani Dodoma. Na miongoni mwa mambo ameyazungumza ni kuhusiana na suala la uchumi wa nchi, vilevile uwekezaji ndani ya nchi.
Report ya Doing Business duniani, sijui kama waziri mnaendelea kuisoma. Benki ya Dunia wamesitisha. Okay, no, basi mna bahati. Lakini uzuri ile ilikuwa nini? Inachambua kila nchi, kuna indicators za uwekezaji na kila nchi imescore nini. Sasa sisi tulikuwa tuko chini sana katika nchi zile 180 duniani, tulikuwa kama 100 na kitu hivi. Kwa yale ndio tulikuwa tunakaa tunajadiliana, tunasema jamani, hatuwezi kila wakati tunaambiwa sisi mazingira yetu sio mazuri. Kwa hiyo ndio maana nimesema kwamba bwana, maadamu na hili mmeliona, hebu lifanyeni. Kwa sababu kama tunataka nchi yetu ikue, uchumi wetu ukue, tutengeneze mazingira mazuri ya uwekezaji na biashara, watu wavutike kuwekeza. Na watu wanapozungumza kuwekeza, hatuzungumzii wa nje tu, lakini wa ndani na wa nje. Kwa sababu mazingira yakiwa mabaya, hata wa ndani hawawekezi, hata wa ndani wanakimbia. Sio siri. Siku moja nilikwenda mimi Afrika Kusini, nikamkuta marehemu Zakaria Hans Poppe. Zakaria Hans Poppe biashara yake yule mzee wa Simba yule, rafiki yangu, lakini kwenye mpira tu ndio kila mmoja ana upande wake, lakini hatugombani, maana hata mke wangu na mimi tuko timu tofauti, lakini mke na mume zaidi ya miaka 40 sasa. Wala hakuna anayemshawishi mwenzake njoo timu yangu. Hey. Siku ya mpira kama ni redio, kila mtu anaenda kusikiliza redio upande wake. Basi nikamkuta pale. Kama vipi huko huko? Sasa nimekuja huko. Sasa vipi? Na magari yangu yote nimeyahamishia Afrika Kusini sasa. Nimemwambia sababu ni nini? Sababu mazingira pale nyumbani pale hayajakaa sawa. Ndio ninachokisema hicho, kama mazingira yanawatia hofu wawekezaji, hata walioko ndani wanaondoka. So ni kitu muhimu sana. Ni kitu muhimu sana hiki ambacho mnachokifanya, na mimi matumaini yangu nacho nitapenda tu wanataaluma nyinyi na wasomi kujua mnasema nini, mnashauri nini kuhusu mazingira ya biashara na uwekezaji hapa nchini. Kongamano hili la wataalamu ni fursa nzuri kwa washiriki kujadili na kuangazia kwa kina mchango wa biashara, uwekezaji na uvumbuzi katika mageuzi ya kiuchumi ya nchi yetu. Lakini nimevutiwa pia na mada zitakazojadiliwa, zitakazowasilishwa na kujadiliwa katika kongamano hili. Mada hizo zinagusia masuala ya uboreshaji na urahisishaji wa mazingira ya biashara na uwekezaji, matumizi ya sayansi na teknolojia za kisasa na uvumbuzi kwa maendeleo ya biashara, na yanayohusu namna ya kufikia masoko ya ndani na nje, masoko ya kanda na ya kimataifa. Pia wanazungumzia nafasi ya biashara katika kutoa ajira kwa vijana pamoja na uhusiano kati ya biashara na maendeleo ya viwanda. Hata nimefarijika kufahamu kuwa kongamano hili linahudhuriwa na wataalamu wa fani mbalimbali. Pia wapo wadau wengine wakiwemo viongozi na watumishi wa serikali kutoka sekta mbalimbali. Hili ni jambo jema sana, ni fursa nzuri kwenu ya kubadilishana mawazo, uzoefu na kuimarisha ushirikiano miongoni mwenu. Ni imani yangu kwa endapo mada ya kongamano hili zitajadiliwa ipasavyo na wadau na serikali kuzifanyia tafakuri za kina na kufanyia kazi mapendekezo yake, basi kongamano hili litakuwa chachu ya aina yake ya kuchagiza maendeleo makubwa zaidi ya kiuchumi hapa nchini. Hivyo basi, natoa rai kwa washiriki wote kuitumia fursa hii vizuri kwa manufaa ya nchi yetu pendwa na wananchi wake. Napenda kutumia nafasi hii pia kutambua na kutoa pongezi nyingi kwa Chuo cha Elimu ya Biashara kwa kubuni wazo hili chanya na kwa uamuzi wa busara wa kufanya makongamano ya kitaaluma. Profesa Luoga, nakupongeza. Maana ukikaimu unakuwa na matumaini ya kushika. Sasa ukakaimu, ukakaimu, alafu unasikia unasoma kibarua cha Zuhura, kateuliwa mwingine. Unasema kwa wale wanaoamini Mungu sababu Mungu yupo. Bado hajapenda. Lakini nakupongeza. Lakini walionitangulia nimewasikiliza wakieleza kwamba hili ni kongamano la 4 toka mwaka 2020. Hongereni sana viongozi wa CBE, mwenyekiti wa board, mkuu wa chuo, management ya chuo, wahadhiri na wafanyakazi waendeshaji kwa kazi nzuri ya kitaaluma yenye tija na manufaa makubwa kwa maendeleo ya nchi yetu. Umetoa takwimu pale, wangapi? 7,000? Sasa hivi mna wanafunzi wangapi? 17,000. Watu 17,000 wanapata maarifa ya namna ya kuendesha vizuri shughuli za biashara na za kiuchumi. Hayo ni mchango mkubwa sana kwa maendeleo ya nchi yetu. Lakini kama taasisi ya elimu ya juu mmedhihirisha nia yenu ya dhati kabisa ya kuunga mkono jitihada za kukuza uchumi zinazofanywa na serikali ya awamu ya 6 inaongozwa na rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Binafsi naamini kwa huu ni mwanzo mzuri, ni mfano mzuri unaopaswa kuigwa na taasisi nyingine za elimu ya juu nchini. Mmeongoza, wengine wanafuata. Ombi langu nalolitoa ni kwamba angalieni uwezekano wa kuandaa makongamano kama haya kwa kushirikiana na taasisi nyingine.